Ebana, tamasha la miaka 30 ya Bongo Fleva lilikuwa ni balaa. Of course, Mlimani City palikuwa hapatoshi. Hakuna ambaye alitarajia kuwa tamasha lile litakuwa ni noma kiasi hiki. Sasa this time nimekuandalia list ya wasanii 10 ambao waliumiza kinoma noma on stage, na nitahesabu kuanzia namba 1 mpaka 10, lakini usiache kusubscribe ili usiwe unapitwa na story kali za burudani kutoka Bongo kama hizi. Namba 1 ni Dully Sykes na Alikiba. Of course, Alikiba hakuwepo katika list ya watumbuizaji kwenye tamasha hilo, lakini alipanda na alifanya balaa kinoma noma, shangwe ambalo liliibuka sio la nchi hii.
She's alright, papa, papa, pa, twende. Mheshimiwa Kaniki, Thank you so much. Ebane, mmemuona King, mmemuona King? Mmemuona King, mmemuona King? Hii show ya kwetu bwana.
Okay, Dully Sykes aliperform ngoma ya Zali ambayo ameimba yeye na King Kiba. So far Alikiba alikuwepo kipande cha Mlimani City kwa ajili ya kuenjoy miaka 30 ya Bongo Flava, lakini for the love akaona apande on stage na aende akamsupport Dully Sykes. Of course ilikuwa ni one of the best moment kwa upande wangu katika tamasha lile, kwa sababu kwanza King alikuwepo katika eneo ambalo liko restricted hivi, kuna barrier fulani, so King hakutaka mambo mengi, hakutaka ubisho, akapanda juu ya barrier akaruka kama mselanondo fulani hivi, kisha akapanda on stage na balaa ambalo alilifanya sio la nchi hii. Of course hiyo imeipa thamani sana show ya Dully Sykes katika miaka 30 ya Bongo Flava, lakini hata miaka 30 ya Bongo Flava pia imepata thamani kubwa sana kutoka kwa King Kiba. Yo, salute King. Anyways, namba 2 ni Juma Nature Kiroboto. Of course wengi najua watasema kwamba Juma Nature angekuwa namba 1 na nini, lakini hapa mimi mapenzi nimeweka pembeni, ambacho nimeangalia mimi ni the real vibe. Of course Kiroboto alifanya poa sana yeye pamoja na Baba Levo, ile kombo yao ilikuwa ni noma kabisa. By the way, millennials wajua balaa la Kiroboto akiwa on stage na alitisha kinoma, japo kuna namna kama Baba Levo alikuwa vibe lake linapitiliza hivi mpaka kama anataka kuharibu, ikafika time akambeba Kiroboto mabegani na nini. Wajua Baba Levo alikuwa very excited kwa sababu anavyodai yeye Kiroboto ni godfather wake, yani Kiroboto ni mtu ambaye alimshika mkono na kumpa support kubwa sana kimuziki, that's why anam respect na nini, ameonyesha bonge moja ya respect. Anyway, hiyo yote ilikuwa ni kwenye kuhakikisha kwamba the show inakuwa ni noma. Lakini namba 3 ni Tunda Man. Of course Tunda Man bana amepiga bonge moja ya show, na moja kati ya vitu unique ambacho amefanya Tunda Man ni kupanda on stage na picha ya Spark. Tunafahamu Tunda Man alikuwa ni mwana sana wa Spark, na wana ngoma moja ambayo amefanya pamoja, ngoma fulani vya jela ile, I think tunaikumbuka. Hii pole sana nyama za chakulia. So Tunda Man kwenye hiyo ngoma walikuwa wanaimba kwa mtindo wa dialogue yeye pamoja na Spark. So far alichokifanya ni bonge moja la ubunifu, lakini imecatch feelings za watu wengi sana baada ya kuonekana Tunda Man anaimba kipande chake, alafu inapofika kipande cha Spark kuimba anapeleka mic katika picha ya Spark, anamwachia Spark na nini, and design kama vile wamefanya collab pale on stage, lakini collab hiyo kaifanya na picha ya marehemu Spark. Mungu amlaze mahala pema peponi, amen. Lakini show yao ilikuwa ni noma. Namba 4 ni Q Chief. Of course Q Chief huyu ni one of the best live performers na alifanya wonders katika stage ya miaka 30 ya Bongo Flava pale Mlimani City. By the way, show yake imekuwa ni gumzo, inasifiwa kila kona. Hakuna mtu ambaye utamuuliza taje top 4 ya show ambazo zimefanya poa au top 5 alafu akakosa kumtaja Q Chief. By the way, alianza kwa tempo fulani hivi ya chini akiwa amekaa chini design kama vile nikaona mbona kama mwana hayupo serious, lakini one minute later ilikuwa ni balaa bwana. Yo, this guy is very talented. Q Chief ni balaa, salute kwake, ameimbisha sana umati kipande cha Mlimani City. Namba 5 ni Chidi Benz. Of course Chidi Benz hatutamzungumzia sana kwa sababu wote tunamfahamu. Linapokuja swala la performance, swala la music, I say Chidi Benz anakuwa ni kiumbe kingine kabisa. Alifanya mabalaa sana on stage, mambo yalikuwa ni moto kinoma. Lakini namba 6 ni Saida Karoli. Of course Saida Karoli bana, yo alijipanga kinoma. Alipanda na dancers wake walikuwa na manyoka nyoka, masarakasi sana pale, viuno vingi nini, mambo yalikuwa ni mengi sana pale, lakini Saida Karoli aliwasha sana moto on stage. Na namba 7 ni Chege. Chege bana alifanya bonge moja ya ubunifu kupitia ngoma yake ya Waache Waoane. Alipandisha pale juu seti fulani hivi kama ya harusi, afu akaweka bwana na bi harusi pale, kisha anawananga kwamba waache waoane bana. Chege alifanya bonge moja ya ubunifu, lakini show ilikuwa ni mob. Na after that pia wakaja wakapanda Wanaume Family TMK, alikuwepo pale on stage, alikuwepo Juma Nature, alikuwepo Mheshimiwa Temba pamoja na kombo ya Chege ilikuwa ni noma kabisa bana, moto uliwaka. So far nakwambia hii kitu hakuna mtu ambaye alitarajia kwa hii show itakuwa na vibe like that. Lakini namba 8 ni Bishow Mr Blue. Of course Mr Blue alifanya bonge moja ya show, japo ile like don't touch, yani ni kibishow sana lakini show yake ilikuwa ni noma kinoma noma. Na namba 9 ni Mwana FA pamoja na AY. Of course FA kidogo namna gani vipi ilikuwa katika hotuba yake, kwa sababu tunafahamu mheshimiwa alikuwa ndio mgeni rasmi pale Mwana FA, lakini anyways tuachane na masuala ya hotuba. Linapokuja swala performance, FA na AY bana, kombo yao ilikuwa ni noma, walitisha na waliua. Lakini Madee Ali pia katika namba 10 naye pia alifanya bonge moja ya balaa on stage. By the way, Madee alipiga bonge moja ya show akiwa na tag ya Babu Tale pembeni. So far wengi wamekuwa wakimzungumzia zaidi Babu Tale kuliko hata show yenyewe, lakini Babu Tale alikuwa katika mzuka mwingi sana, so vijana wanajiuliza like mheshimiwa ametumia kitu gani? Lakini anyways ilikuwa ni vibe tu la show. Hatari, wewe mwenyewe unamuona Mheshimiwa Babu Tale hapo. Hebu tuambie uko na maoni gani kuhusiana na hii performance hapa? Lakini nitakupa bonus kwa sababu sitafanya fair kama sitamtaja Jocelyn katika hii list. Of course Jocelyn alifanya bonge moja ya balaa on stage. By the way, Jocelyn, he is very talented. Yo, so Gen Z, mfuatilieni Jocelyn. Huyu jamaa alifanya poa miaka hiyo, lakini hata katika kizazi hiki akiamua kuwa serious anaweza kaweka bench wasanii wengi sana. Anyways, namba 12 katika bonus list yetu ni Matonya. Of course Tonya naye pia Tonya aliua kinoma, Tonya alitisha sana wanangu, au sio bana? So far hiyo ndo list ya wasanii 10 ambao waliumiza sana katika stage ya miaka 30 ya Bongo Flava all the way from Mlimani City. Mimi nilikuwepo pande zile, ndo maana nimekuletea list hii hapa, au sio bana? So kazi yako ni moja tu, subscribe channel hii ili usio unapitwa na top 10 kali kama hizi, lakini pia pitia video zetu za nyuma, utakutana na vyuma vingi sana hapo. Kuna videos nyingi sana ambazo zipo hapo nyuma. So far utaenjoy na utazidi kuenjoy kama utasubscribe, kulike, share na wana pia nao pia wajae, familia iwe kubwa, au sio? Chao.